Ndio makosa yake. Makosa yake si kulambana, sio kulambana ati amelamba demu wenzake. Huyu Samir mwenyewe anamwambia huyu, anaambia Gilo ationa venye kuma ya Anabenta, na bado unaona Anabenta nakaa na Samir pamoja for real.
Lakini wacha nikwambie Cindy, let me, okay, tuongee hapo sasa, sawa. Wacha nikwambie, we can talk about single people wenye hawana watoto. Ni Samir, tuseme for example, Samir hana wana watoto, sawa. Mtoto akiingia, wacha nikwambie, Hana hata achukue Samir asema utawaiona mtoto huu, mtoto atafika 18 years of age. Let's say 18 years later, mtoto anaweza sema, "I'm gonna go find my dad." Guess what? Hana, she cannot do anything about it. So Hana became smart and was like, "You know what? I don't need to be with this man, but you know what? He's the father of my child and he can be involved in my child's life. I don't need to be with him, but he is the father." At the end of the day, wacha nikuambie, come hell, come heaven, huyo mtoto hatawahi kuwa na DNA ingine, na hata Hana aseme utawahi ona huyu mtoto wangu, at the end of the day huyu mtoto ataweza atakuwa 15, 16, 17, akuwe na simu, ataenda kutafuta huyo mtu, because mimi, hata mimi, if I'm a child and I did not know my dad and I knew my dad was out there, I will go find him. Na sasa mi nitakuchukia wewe kama mamangu, you had your differences but you decided to keep my father out of my life. Unaona, hata kama aliua mtu, let me make that decision, niseme mi sitaki stori za babangu, but don't you as a mom, you cannot make a decision about me. Like, that's how it is. I swear to God, that's the truth. Huu mtoto hata 20 years from now, hata US, ukujeni US, watu unaonanga ati mtu anasema ati mimi nimeenda kutafuta baba for 10 years.
Lakini unajua nini?
Yeah.
Ana ako na choice to choose her dignity.
Very.
Ako na choice. 'Cause kitu amefanyiwa, she has been stripped of her dignity. The dignity of a woman is gone.
Yes.
Ako na choice. Na mimi ni shauri yake, nimechoka.
Very, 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 very correct. Hii vita ilipoanza, Steve Nice, last week but one before tufike, niliambia Anabenta, be very careful. Hawa watu target ni wewe. Target ya hii vita yote, hizi uchi zote, it was to land on Hannah Benta's videos. They realized that the videos are out there, so they were looking for ways to parade them here in the public. Na nikaambia Hannah Benta, hawa watu watakupunish kuliko venye watapunish mtu yote. So all these dramas cooking up, they were cooking exactly for Hannah Benta. That is what Hannah Benta did not see coming. Mpaka ile time, unakumbuka time Samir nani Jilo alikuwa anasema kwa live ya kwa akikasirika eti hakuna uchi ya wanawake wengi, hivi karibuni mtakuja kustuka.
There is, but
Alisema kitu kama hiyo. Mimi sikuwa najua Hannah Benta was part of the program. So yesterday or a day before yesterday, when uchi zilitoka, look at what happened. Jilo was not moved. She was not moved. Hata haku tense venye mtu anaweza tense ati uchi zangu ziko. Because they knew the focus ilikuwa wapi? Kwa Hannah Benta. Na ndio maana hakuna video ya Jilo iko hapo, ni screenshot ya Jilo imeonekana. So Jilo akaamua after uchi zake kutoka, Jilo akaamua that screenshot ya Jilo haina nini? Haina Jilo kwa background. Ni Samira ali admit alipiga screenshot ya uchi ya Jilo, akafanya nini? Akatumia kiki.
Hiyo yeah, hakuna video za Jilo ziko out.
Hakuna video ya Jilo hata moja iko hapo nje. I can confirm to you.
No, it's a screenshot.
Ni screenshot moja tu. Okay?
Yeah.
So hiyo screenshot ndio walitumia sasa kutega Hannah Benta. They wanted to make Hannah Benta look so bad. To an extent, Jilo ionekane kama yake iko safi. Hannah did not see that coming.
Kolo, wacha nikuulize, and I'm so sorry to ask you this.
Mpaka saa hii bado anaoni, bado aoni Collins, aoni. Mi nakwambia mwanamume mwenye anaonyesha mwanamke mwingine kuma yako akupendi, akupendi hata nini.
Unajua ye Hana, like it's
Collins, uchukue kuma ya bibi yako uonyeshe mwanamke mwingine, akupendi na ni ukweli.
Ah, wewe Cindy tulia. No, no. Wacha nikwambie, it's different. Kolo, I'm so sorry to put you on this mix. Kolo, we know your story, what came and happened.
Mwanaume anakudharau, anakudharau.
Hold on, Cindy. Collins, we know your story, what happens. Liz alichanganywa na mtu nini nini, ma stories katokea nini nini, but you had one thing in common with Liz.
Mko na mtoi. Until this day you guys co-parent, because guess what? You are like, you know what? We don't have to be together, but you can raise this child. Does not has nothing to do with the differences. Sindio? Unaona, what's the difference between wewe na Liz mmedecide mna co-parent and Hannah na Samir, just because he's a devil, they are co-parenting. They are doing what's good for their kid. Zero, nothing else. Hakuna kitu ingine. Wacha nikwambie, saa zingine you sacrifice what's good for your child. If you Hannah akidecide this person is evil, I don't want him anywhere near our kid, he can go and put that order. But guess what? Hannah anataka mtoto wake na babake wa involved. Don't you think it's the same?
Heshima mwenye anaonyesha kuma ya mama kila mahali. Huyo ni mjinga.
Wewe umepigana wewe, Cindy, wacha kujifanya.
Akisema ni block, mi simtaki.
Umepigana na wanaume wangapi kwa nyumba yako ukiwa na JJ amesikia?
Haya, hebu wacheni niwaulize swali.
How many men have come to your house
Guys, hebu
Kuma ya
introducing them as their stepdad?
wacheni niwaulize swali nyingine.
kila mtu amekuja
Let's put this thing like this. Don't you think this Kilo is very dangerous to Anabenta in real life?
Correct. Correct. Correct.
Yeah, she's actually very, very dangerous.
At least somebody has spoke my mind.
Very, very, very dangerous.
Correct. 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 Correct.
Huyo mimi siwezi sema ni mtoto.
This is what I wanted to hear.
Nyako, mimi siwezi ita Gilo mtoto.
That is what I wanted to hear. You.
She know exactly what she was doing. She knew she was recording this for future use, and get what? The future is now. And it came out. She knew 100% what she was doing. Period. Hiyo na hatuwezi sema ati sugarcoat what.
You see, President, President, wacha nikwambie kitu kingine yenye watu our reason from hiyo angle yako.
Yes.
Unaona hiyo angle yako inakuja hivi. Hakuna mwanamke atawayolewa na kuwe comfortable na baby mama.
Exactly.
Ai.
Yeah.
Sasa hapo ndio watu hawaoni. No matter how much comfortable she appears on camera, she can never be comfortable with a baby mama who is more powerful than her.
I think this girl is very dangerous to Anabenta.
Correct.
Yeah.
Correct. That is what I wanted somebody to talk about. Correct. That is why I told Hannah Benta, these people will cook her alive. Wao watampika akiwa hai. Hakuamini. Hakuamini. If Jilo is not having bad intentions with Hannah Benta, why was Jilo insisting? Kwa hizo video nimesikiza hizo 22 minutes. Jilo akiinsist, Zahana tena, rudia za Hannah Benta, za Hannah Benta. Captain keep on playing that recording Hannah akilamba kuma. Jilo alijua aje? Because she had a purpose za kupika Hannah akiwa hai. Unfortunately, Hannah wetu haonangi manze. Haonangi, haonangi, haonangi. Kama kuna number one mtu Hannah anafaa atoroke.
tu chukue nyundo upige nayo kichwa ya Hannah atasikia.
Kama kuna mtu anafaa atoroke mbio ni Jilo Ntinyari. Jilo Ntinyari. Because guys, hakuna video, hakuna uchi ya Jilo Ntinyari kwa hapo nje ya video, hakuna. Samir was playing wise. Samir alipiga screenshot, akatumia nani? Akatumia Kiki as a way of what? Blackmailing Kiki that if you dare mess with me, I will anika your sister. Okay? Sasa hiyo screenshot iko na uchi ya Jilo Ntinyari tu kawaida, kikiwa na nguo na hana nguo na kinembe hapo basi. Sasa look at what they have done to Hannah Benta. The damage to Hannah Benta is more worse compared to that damage to Jilo Ntinyari.
Ya Anabenta ndio worse. Mi niliona nikashtuka.
Yes.
Eh.
Wewe unasema nilistuka, mimi nililala kwa gari.
But Omondi na Nyako and everybody else, let me ask you guys. Wacha tusijifanye ati ni kama ati this is the worst thing we've ever seen. First of all, kuona mademo wawili wakikisiana, I don't think that's a crime. I don't think that's something new in 2026. Mademo wanaweza kisiana, wanaweza lambana. Hii TikTok tunajua mademo wanapenda mademo. Kuna machali wanapenda machali, kuna mademo wanapenda machali na wanapenda mademo. Like, we have seen it all. Let's not pretend all of a sudden this is like we come from a different continent.
No, we are not condemning the act. We are not condemning the act. We are condemning mtu ameweka hizo vitu nje.
Yes, and that's what I'm saying. Let's not focus ati walikuwa wanafanya nini.
That thing is not meant for public. That is why those acts were done privately.
Yeah.
Mbona zinawekwa to the public?
Yes, 100%. We should start with nani?
Mwenye alikuwa na hizo video from the beginning akionyesha bibi yake? He's an idiot. I think he's very idiotic. Why would you even like, mimi acha nikwambie, hata mimi ningekuwa ati mimi ni chali, niko na manzi, siwezi muonyesha mavideo za ex wangu, ndio nini inamsaidia how? And if she wanted to see, to me that's a red flag. Like for real, why do you need to see all these videos from my past?
Naye naona hii kitu ni plan. This thing was well executed.
Very good.
Tutaenda round and round and round. Samira ametuchezea sisi sote and she has used Gilo to do what he wanted to do all this time.
Very good. And let me read for you this one.
Hakukuwa anataka itoke, yeye ndiye ametoa. Samir sio mjinga.
Bas, bas,
Now we will go round and round and round and say Samir is innocent.
bas.
Hakuna. Nana akuwe mjinga kabisa, akarangwe mpaka akangarike. Aol.
No, Nyako, wacha nikwambie, mimi story ya Hana hapo kusema kumputi hapo siwezi, but it can be both of them.
This thing was a plan bana. Lakini kutuchezea.
It can be Samir ama inaweza kuwa Kiki. Both are evil people. Hao wengine walikuwa tu wanafanya vitu, walikuwa in love, wanafanya vitu zao that people do in their private life. But Samir yeye ni ameonyesha sister Gilo, mwenye Gilo ameonyesha sistake, sistake amekuja like between Samir and Kiki there is only three people.
Samir is a green snake in a green grass.
There is three people and those three people are the idiots.
Anakuuma alafu anafanya
Yes.
akiendanga.
Yep.
Steve Nice, let me read for you something here to support what Nyako is saying. I want you to listen both, okay?
Yes, go ahead, sir.
Haya, listen. There's a conversation going on in TikTok right now about the role Captain Samir might have played at the very beginning of this whole situation. Some viewers online right now, kwa hii platform yetu, are now saying that private recordings were never made in the first place. This entire saga involving Samir, Jilo, and others might not have escalated to where it is now. But because many people are questioning whether the original decision to record private moments lied on the hands of Captain Samir or Hannah Benta and Nancy herself. So I think I am understanding Nyako. Who came up with the idea of to record hii kitu? Or who was recording Hannah Benta doing the shit with Nancy? Who was recording that?
Si huyu ni Samir alisema mwenyewe. Yeye ni
We, nauliza.
Ni Samir.
Si ni Samir alirecord, ni Samir alikuja na hiyo idea ya kurekodi hii kitu yote.
Yeah.
So right now, Captain Samir is acting as if he's not aware that he is at the forefront of the source, as the source of all these problems. Mnakumbuka nikiwasomea hii script yesterday niliwaambia nini? Captain Samir will come akuanike through other people so that he appears innocent. Unaona? Alafu akuje kukusupport. He will come then akuanike through other people. Then he appear innocent all of a sudden. He appeared to have been hurt.
Ongeza volume.
Okay?
Ongeza volume. Na mjue huyu Samir walishajaribu kumwekea lawsuit huko US, and that is the reason why he had to remain clean kwa hii saga, na alistage Chinedu jana amtetee.
Anakuja hapa
Chinedu alikuwa anamtetea jana. These are people that are getting paid to talk rubbish here.
Chinedu is in the mix.
Chinedu was paid
Yeah.
to protect Sachieta. Msitucheze hapa.
Mi silali leo nakuambia.
Waje? Guys, what do you guys think on the comment section? Like me, I think if it wasn't from the if we can it, kama tunaweza anza ku blame watu, let's start from the source.
Who should we blame, nani?
Hata tuseme inaitwaje, mandizi ikianza kuharibika, hata apples, it start with one and then it goes to all the other apples ama machungwa, you know what I mean? Hata mahindi moja ikioza zingine zinafuatana zinaenda.
Let's start from the beginning. It started with one. If the recording was never made, we would not be here because it would not be existing.
Now let's talk on my direction. Hata mimi nilianikwa. And it was a chain of people, but still mtu alirekodi hiyo kitu alikuwa na intention gani? Na mtu alipossess hiyo material, the first person mwenye ako na hiyo material ako na intention gani ya kuipeana? Hatutoki hapo kwa Samir.
Ati up Kiki.
And that is why mimi sitawahi ongea na Big Chietha, guys.
Mi sioni Kiki hapa.
You cannot convince me otherwise. Hatutoki hapo kwa Samir. Mtu lete a chain of people, Kiki, Glow, oh, Chinedu anasema ni huyu dem ndiye no. No. Mtu ni mtu, the most stupid person kwa hii saga at the end of the day is Anabenta. Thank you.
Me, I'll take that. I'll say, actually, I feel bad for Hannah that whatever she did, she did it because she was in love. Alikuwa na bibi, hata kama walikuwa na share yeye na bibi mwingine na mtu, they were in a relationship and they were doing their own privately. Like they did not think it would come to this. Unaona? So I cannot blame somebody who didn't even know they were doing it. Wacha nikwambie, hata mimi sahi, hata a year from now, mi naweza kuwa mi niko na dem yangu tunanyonga, alafu we are in love, we were in a relationship, we were married. Alafu 10 years later nimekuja nimeandika hizo video. She did it because she was in a relationship with me, trusted me. She knew I would never bring this out. So I should not blame the person because she didn't even have any control. Like ye alikuwa na kwa mapenzi. Nyako, and you know this, hata pia wewe unaitwaje, Omondi, pia wewe you know this, like you did not sign up for you to be exposed. Unaona, you signed up to be in love with somebody. All they did, whoever did, they did.
Yeah, you trusted these people.
Yes, huyu mwenye amefanya hii kitendo ni yeye mwenda wazimu, and that's the person you need to be called out.
Yes.
Period. Hao wengine, they are just victims that were caught up. They are called collateral damage. That's what we call them in the military. Munaenda war, and then you are trying to kill the enemy, and then all of a sudden the other, like an innocent person dies. Like they are called collateral damage. And that's what most of these people are. Collateral damage. And I feel so bad, but itapita tu. Itapita. And it is what it is. What else should we say? Story moja kila siku na bado unaisikiza na unaandika story moja kila siku. Si ungekuwa umeenda story ingine ama? Sabrina, she's married, she's moved on.
No, unajua nani captain? I mean pilot. In this issue, mi niko na issue na mtu mmoja tu. You see, Anabenta na Nancy, hiyo video si ya sahi, ni video kitambo sana. Sawa, pilot.
Yeah.
Now, mbona au magirlfriends wengine wa Captain Samir hawakuanika hizi video? Why Jilo Ntinyari? Ah, mbona mnijibu hii swali?
Jilo hataki Ana. Jilo wants to get rid of Ana.
Correct. Correct bana. Hizi ndio vitu nataka kusikia.
Na Jilo atawekea Ana hata sumu, ngoja.
Correct.
Alituambia, by the way, I think maybe nyinyi mlikuwa
Atamwekea hata sumu akunywe, ngoja.
So Nyako, wacha nikwambia, I think most people Kenya mlikuwa mmedoze cause unajua kulikuwa like early morning. Sahii ni saa ngapi? Sahii ni asubuhi. So about 6 7 a.m. walikuja na wakafunguka. Sawa. Akatuambia yeye, Jilo akasema yeye did not want to record. Akatuambia na mdomo yake, na you guys can back me up. Alisema mimi sikuwa nataka kurecord, but sistangu akaniambia wewe record hii kitu just in case Samir akuanike, you have evidence.
Sasa kumesesho mnasema uongo ya nini? Mnaulizananga Steve Nice nini na nyinyi? Ah. Mnaulizananga Steve Nice nini TikTok?
Nice ako side ya nani? Ya Samir, we umsikii? Nadhani watu ni
Oh.
Yeye ako side ya Samir, ni best yake.
Okay, pole pole sana.
Wa?
Nilikuwa naongea na bebe wangu anakuja. Hebu pandisha Hana ukimwona.
Okay. Ati bwana nani we.
Unasikia?
Usijaribu guo.
Focus. Unasikia? Walikuja wakatuambia, akasema ati udem aliji manze, wacha nikwambie mimi history ya kwanza, wacha nikwambie history, like you guys all of a sudden when it comes to when somebody does a good thing and they are 18 year old, all of a sudden you are too old for your age. But when they do a bad thing, huu ni mtoto. Hiyo ni ufala. Let's fucking be, you are either a fucking kid or you are not. Sawa? Hii story ya all of a sudden mtu, my point is, Jilo alikuja akatuambia she did it because she was told by the sisters to record Samil.
Steve, Steve, what is your point?
Ndio, anytime Samil atakuja kuanika Jilo, they have evidence, wataanika kila mtu mwingine Samil amenyonga na yeye. She said it. And that's what she said. Alisema this was just like as inaitwa nini? What do you call when you have something against somebody? Wewe nianike na mimi nikuja nikuanike. Yani nimeku like I'm waiting. I have fucking proof. What do si waulize wewe kuna nyinyi mlikuwa unajua nyinyi mlikuwa mmelala kwetu ni mchana, so you are during the day we were listening to the tea. She said she was told. And guess what, why Chenedu alikuwa? Chenedu na sister ya Gilo Kiki, they were on the same phone, wanaambia Jilo, we ni mujinga, kwa nini usi, ebu record Samila anakuonyesha chai, record, ebu muulize hii. Hey, Jilo naye ni nani? Anasema baby, rudi hapa kwa Sabrina. Twende kwa Hana, sijui nyama kajera. Nyo, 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 nyo. Hey. Ati uongo. Enyewe unajua kama ulikuwa umelala you'll never know. It's okay. Enda
Wewe
Sasa
utafute kwa recording.
guys, wacheni niwaambie, hii kitu ilikuwa ni mpango na Gilo ametumika tu as a scapegoat. I repeat, Samir has always wanted kuvuja uchi za hawa wasichana the longest.
correct. Hizi ndio vitu nataka kusikia.
He was just looking for a way to do it and he has done it perfectly. He has confused all of us and we will discuss this thing until the end of time. Samir has played all of us. Thank you. And he is very smart. Anacheka mahali yuko.
You see, yesterday I asked Samir a question. I asked Samir a very good question. Samir, why is your wife so comfortable while inasemekana uchi yake iko huko nje? Do you know what he told me? He told me that he is giving her therapy. He's giving her therapy. Nikamshindwa, what do you mean therapy? Sasa what about Hannah Benta? It means
Samir ako obsessed na kutrend. Ako obsessed na kutrend. And this is what he wants and he is enjoying it. Ameshake the internet. But he has not realized that he has really tampered with so many people's lives. Hiyo ndiyo ajui. But for him, it is business as usual. And a trend. Of course.
It is so bad. It is so bad, guys. It is so bad. Eh? Because and I mimi I knew it. Hata kabla uchi. Niliambia Anapenda kitambo, sweetheart. Watu wanapanga kukumaliza. Wanapanga kukumaliza. Mkadhani ni jokes. Mnakumbuka nikisema I was singing for Anapenda. I was telling Benta, wamepanga kumaliza. Na this time hawatamaliza hivi hivi. Watamaliza mbaya sana.
Na unaona Kolo venye sahii anabenta na cooperate sijui na Gilo kama anajua kitu. Mbona hata watu wamwambie kitu haezi?
Mimi sijui nini inaendelea.
Oh, ako tu na Samir na she don't care about it. She don't care.
Mimi sijui, sijui.
Hapa mi Cindy manze mi hapo naweza mtetea manze.
Hata watu wamwambie nini. Ama kuna kitu anajua yenye hatujui.
Like ukiwa na mtoi na mtu manze
Mtoi, sisi tunalea watoi bila baba, kwani
but unaona wewe usitaki kuleta story yako hapa, but wacha nikwambie, there is something about something like there is a father who want to be involved.
story gani? Story gani?
Like usinyime huyo mtoi haki yake, hata kama wewe umekosana, ni wewe na huyo mtu mmekosana, si mtoto.
Hiyo anaweza onyeshwa hata babake akiwa 4 years akishaanza kujua vitu. Kwani sahii hata mtoi bado ni mdogo, ajue hata kusema abakada. Ni lazima.
Yes, unaweza kata huyo mtu, I swear to God unaweza, lakini wacha nikuulize, sawa, si
Pia kuna watoto wangapi huyo Samir? Ni huyo mmoja.
Cindy, wacha nikuulize, huu mtoto akienda 10 years later aende babake akifika 18, do you know you don't have control akifika 18 huyo mtoto wako akatafute babake?
Almost three kids. Three. Wafanye venye wanataka. Kama Nyako ndiye amechoka, mi hadi napiga debe hapa.
Ati Steve ni fala. Unajua nyinyi mnaweza sema ni fala, hata una mtoto unasema. Mimi nakwambia I know it's so hard to believe.
Wenye wamelea hata watoto watatu bila baba and they are surviving. Nyakwar is the example. Ana tap tap, maisha inaendelea. Kwani ni kesho?
And 100% it is. Na ndio nakwambia it's possible. But everybody is different. Na usijudge mtu na decision zake. We mwenyewe decision uli make, I can.
5 years, years akishajua mama na baba.
Hebu nikuulize Cindy, should mtu akuje akujudge na decision uli make? Wewe ulisema mtoto wako asione babake. Kwa nini tusikujudge na hiyo decision, but unajudge mtu mwenye anataka baba ya mtoto wake akuwe in the same, akuwe kwa maisha yake? Why? So double standard. So kila mtu afanye what's best for their child.
No, nani Steve Nice, wacha let me explain.
Ah, musikue madoazi hapa.
Ah, kidogo Steve, kidogo Steve kidogo tu.
You are being double standard.
Ah, Steve kidogo. Cindy anajaribu kusema kuna kitu Cindy anajaribu kusema hapa yenye Steve ni kama bado hajaelewa.
Wewe shinda ukisema drop.
Cindy asemi wasiko parent, hapana. Cindy anasema afungue macho that this guy has caused more harm to Hannah Benta than good. Unanielewa? Cindy anasema that Captain Samir has caused more harm to Hannah Benta than good. Steve Nice, you haven't been there. I have been to in a public domain where uchi yangu imeanikwa na uchi ya bibi yangu imeanikwa. Deep down, Hannah will smile on camera, acting very strong like Thor or like Chuck Norris the late. Let me tell you, when you off cameras, when you are in your house now, when your relatives are calling you, Hannah is ni nini? Your mother is calling you, Hannah is nini nasikia? Bana, I have been to that shoes, I know how the shoes fit. On camera we normally act strong. Hata naweza kutusi ushangae ufikirie hiyo kitu jani hit. Hiyo kitu imehit huyu msichana vibaya sana. So kitu Cindy anajaribu kusema ni kwamba huyu mwanaume amesababisha madhara kuliko mazuri kwa huyu mwanadada. Na huyu mwanadada haoni kwamba mambo yanaendelea kuharibika. She might be acting strong on camera. My friend, the disrespect is too loud from Captain Samir. Because believe me or not, it is Samir, if Samir walikuwa washaachana na Benta, if he was a good man, he ought to have deleted the news za Hannah Benta kwa simu yake.
Inanifurahisha. Ona kitu inanifurahisha tena, Hannah Benta anasema Samir, hao watu wanataka kuniua, na Samir mwenyewe alirekodi kuma yake for real.
Unaona?
Yeye ndiye alirekodi hiyo kuma na ako hapo ya huyu dem angekuwa karibu na mimi
I find it funny that wewe Cindy unaongea hii story na wewe tunajua story zako.
ningempiga mpaka kuna
Omondi, wewe mwenyewe ulikuwa hapa umeanikwa na bado uko na Liz na mtoto wako.
mimi nilijiuza, mimi nilipanua kuma to kill poverty.
Ah, kwani Cindy na Steve Nice wanaulizana
Aibu nakuwa hapa hivi na madouble standard.
I sell my pussy. Steve Nice, I sell my pussy to kill poverty and I made it and I don't care
mnaulizana nini?
No, no, no.
about it.
Ukipigana na King Master mtoto wako alikuwa wapi? Kwa nyumba. Na Jamilo, sijui Jamilo.
Alikuwa ushago, alikuwa ushago, hakuwa hapa, nilimpeleka nyumbani huko.
Ah, okay. Sawa. Anyway, my bad. Wacha ninyamaze. You guys are right. You are correct. I'm so sorry. Wacha ninyamaze. Wacha ni mute.
No, Steve, we are supporting you. We are standing with girl child here. We are standing with Hannah Benta because Hannah is at the forefront of everything. Hata uchi ya Jilo haiongelewi. Okay? So in this case, what me I will tell Hannah Benta as my very dear friend. Hannah Benta, please, it is high time uone na macho, fungua macho yako. Umejua kuna wale marafiki wa wanaume alafu wanakupuliza.
Sasa wakisha kuuma wanakimbia mbio kurudi kupuliza ndio waone si wao wamekuuma. Okay? What you can do here, please just protect yourself. Protect yourself, Anabenta. Nilikuambia kitambo, nilikwambia Hana, hii hao watu wanakupangia kuu. Ile kuu inakuja hapa hautaona. Hautaona. Na imekuja too fast, unfortunately. Imekuja too fast. Ah, now hata waambie kitu ana feel. I understand the all scenarios za uchi za kwenda umati. Hiyo kitu huwa inagonga mtu siku zingine, si sahi. Sawa? Yeah, si sahi ati yo ah. Sahi hata kila mtu anaangalia inaisha. Wacha sasa relatives waanze kupiga simu. Aanze kutumia WhatsApp. Mtu anachukua namba yako anakutumia uchi yako WhatsApp. Bana, nyinyi hamjuagi stori za uchi venye na hitingi.
Pia hii wimbo anaweza change. Panguza macho. Anabenta. Panguza macho. Panguza macho ili uone mbele. Panguza macho ili uone mbele.
Mnaona? So that is the thing is we are supporting Anabenta. I support Anabenta, but there is only place she messed up is that she doesn't see this coming. She should be very smart. Anafaa kuwa anaona watu anaweka kando huko because these people will do her bad. Will do her bad. Mimi the moment najua uko na kitu against me, either I keep quiet ama najitenga. It is the best way moving from a problem like this one. Otherwise, it's gonna be bad, my dear friends. It's gonna be bad. It's gonna be bad. He ought to have moved away from these problems. Aingefika hapa. Ah, nyinyi hamjuangi stori za uchi venye huwa ina traumatize mtu. Captain Samir mwenye uchi ilitoka kwa simu yake is not even defending anyone. Captain Samir mwenye uchi ilitoka kwa simu yake is not even defending anyone. Is not even defending
Samir is a professional manipulator. Yani ametucorrupt akili sisi wote. Captain Samir is smarter than what you guys think. Siku moja mtakuja kuniambia hapa.
Mira anaweza convince msichana na msichana wa lambani. Huyo mtu akili yake.
Man. Na warekod.
Anakuambia lamba mwenzako video call. That man is wise.
Na ai, mimi nimestuka bana. Nimestuka sana. Guys, let us just So something came up and it is alleged that kuna mtu ana own. Sasa wacha niseme tu hapa, lakini sitaji majina, sawa? Umejua hii chai imeleta mambo mingi, na mimi kama mudaku lazima tu niseme na sitaji majina. Inasemekana kuna kundi Ina own studios. Inachukuanga wasichana wanaenda wanalambana huko. Okay? You know what I mean? Mimi nitumie Lion hizo yenyewe nitumia. So sawa. Guys, but Steve Nice. Bring an event. She was supposed to
Ai, pole pole, nimepigia simu ika nini. Ah, Hannah, she's getting, she has a small baby, so she's getting the baby. They are about to head out soon.
Steve, advise her wisely.
But yeah.
Please, please, like, she's my friend. Advise her wisely.
I will advise her, but one thing I can say, Omondi, na mimi wacha ndio tusisikie ni kama tuko tunapigana.
Steve, I know you have
Let me tell you, shida za mtoto ni mzazi anazijua, si ma neighbors, si ma TikTokers, si the world, is the mother, the father. Mostly the mother mwenye analea huyo mtoto, anamka na yeye akiwa mgonjwa, akiwa asikii poa. A wengine ni upepo inakupita tu. Let me tell you, Omondi, right now tuko hapa hivi tunasema sijui drop Steve, sijui nini, sijui Samil, sijui nini. Wachana Samil, wacha nikuambie. If Hannah was to wake up a day, huyo mtoi ni mgonjwa, hana medicine na Hannah hana do, apigie hapa, hakuna mtu hata mmoja anaweza chukua hiyo simu aseme, "Hannah, unataka nini? Wacha nikutumia do." Unaona? There is only few. Omondi, maybe you'll be one of those people. Unaweza chukua hiyo simu useme ni aje. When Liz mama alidie, Omondi, you called me, si ndio? Because you know me, I'm one of your guy. I'll be like, "Yo, ni aje?" Hata nikwambie aje, we niambie what we will do. Wacha nikwambie, furahisha watu, but tell the people the truth. These people, most of them don't have kids.
Correct.
They don't know what they are saying. They just want to make, they will say what makes you happy. Na wacha nikuambie, I hope wewe unaongea hivi that it never comes to you. Because wacha nikuambie, Mungu na yeye alali. One day is gonna be you. Na I swear to God in my life, I hope it never comes to you. Na umeachwa peke yako na uko hivi hata ujui ufanye nini, na unapanda kwa live ya mtu unaambiwa drop, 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 drop. You remember this day. I'm not wishing you bad. I'm just saying, Hannah, do what's best for you and your child, because at the end of the day, we are TikTokers and we do not give a fuck. Mimi nikipoesha live yangu nalala, naenda na nyonga. We ukipoesha live yako, mtoto anaamuka anataka maziwa and nobody cares. Sema shuka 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 shuka, na we hata ujui unatoa maziwa wapi. Anyway, Omondi, I'm sorry I came to this. Mimi, I always say the truth. You hate me, you don't pay my bills. And that's what makes me different. Mi hauwezi nilipia bill zangu. Pandisha Githaiga.
Steve Nice, Steve Nice. Steve, you are stating facts. Stop bothering. Conversation ni banane. Kwani wewe ni mgeni na conversation TikTok?
Mimi siwezi, wacha nikwambie. Mi hii story, wacha nikwambie bro. Mimi nimegrow na nimeona vitu. Mi manze, mi niko na mtoi. Mi najua how my kid, when my kid is sick, and siwezi kuja TikTok. I have to deal with my own. Mtoi wangu ni mgonjwa, hata kama sina do, I know who to call. Mimi siwezi kuja hii TikTok nianze kusema tap tap, sijui mtoto wangu nichangie. Cindy atakuja aseme gari iligongwa, nichangisheni. Unaona? Collins, what if I came here niseme mtoto wangu amegonjeka, niko na bill, unaweza nichangia? Utasema Steve mwenye analushanga ma Lions, si ndio? Ai, acha nikwambie, you guys think is funny and I'm telling you, I swear to God, sisi ni wa Kenya, we know karma is a bitch.
You know,
I hope wewe unajifanya hapa hivi wewe ni so smart and you think like you are so above God. I hope it never comes to you or your kids or your kids' kids. I play God to that. Up Githaiga huyo na yeye mwenda wazimu mwingine. Disappointment of a man. Wacha nikwambie Githaiga na yeye kwanza ni kwanza. Githaiga is not a friend. Githaiga, I used to like Githaiga by the way, man, alikuja kunibo. Hata kama uko na opinion zako, acha nikwambie Githaiga, if you love somebody, You have their phone number. Go call them. Usikuje hapa hivi kuanika mtu ati cause of ati viewers na chai. Call your friend if you call them your friend. Omondi, si ndio? Ama
Nakusikia vizuri.
kwani afiki? Eko, ona ndimwaririe nginya Gikuyu.
So guys, Steve Nice,
Yeah.
today my mother is coming here and she's going to ametoka discharge jana.
Oh, congratulations to your mama.
So though she's still sick but anakuja hapa, she's going to condole with the family of akina Liz today. She's not going for the burial. She cannot go there according to traditions.
Hebu nikuulize, wacha nikuulize saa hiyo story uone kama, let me ask you. Do you know the story right now outside here ati huyo si mama ya Liz, ni anti yake?
Steve Nice, you know very well ikifika siku za online mimi siongeangi. Okay?
But you see how double standard it is.
Anything online.
Like unaona, you see how like they anasema munachezwa na Liz na Kolo. Huyo hata si mamake.
Guys, mtu anaweza sema mtu si mama yake, so they know Liz more than Liz know herself.
Bro, kwa Boscan kulikuwa kunaandikwa comments zinafika 1000. Unaona venye nasemanga no, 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 no.
Hata nifike 1 million, the thing is, Steve Nice, this is the thing, okay, get it from me. You know, mimi na wewe, mimi sijai kudanganya. Naweza kudanganya tu mambo za TikTok.
Yeah.
Liz lost her mother, okay? Yeah. So the mother is supposed to be buried on Tuesday.
I know, me I know 100%. Yeah.
So me, I don't care what somebody says. Me, I know TikTok. Maybe wewe ndio mgeni hapa. TikTok is where watu watakaye kuona mtu wa Sikiza nikushow, sikiza kwanza.
Unaona watu wanaandika ni anti yake. Me I did not bro, me I'll tell you how it is when it's coming out of TikTok. Me I know ni madhake. You cannot convince me otherwise. Because I trust you as a man.
So, nani, so Steve Nice, I think you should not bother about the comment section because at the end of the day,
Yeah.
Liz atachangiwa na mama atazikwa. Sawa sawa. Mama atazikwa and that is the end of it. So whether mtu andike ni babu yake, ni guka yake, those are comments. I told you before, operate like me. I'm the only man on this TikTok who don't care about what a person write. I've never blocked anybody on TikTok. Kama niwahi kublock inue mkono. Hapa hata uandike soguo, uandike mpaka kuma yako yote, mi siwezi kublock because I don't care about what somebody says on the comment section. You have a right to. Hata wewe singefungua live. Juu nimefungua live ndio uandike hivyo. Ama namna gani? Sijai block mtu.
It's true, yeah.
Hey, so anybody you can write anything, maze. That is why I don't block people.
Everybody's opinion, they have their own opinion.
I don't get moved.
Yeah.
Steve Nice, mimi nikiwa 3 months old on TikTok, I was trolled, nikapoteza account yangu ilikuwa na 297,000 followers. This is my backup account nimegroisha. Sawa. Nikakuja nikashikwa the same platform, nikakuja nikatukanwa. Mtu wa kwanza kunifungulia chai ilikuwa Cindy. Hiyo chai ilikuwa na 14.7 thousand viewers kwa balcony yake. Wakati nilikuja nikasema Cindy na Nyakwara walienda kwa mganga, walinifungulianga chai. Uzuri chai za koloni niko na kichwa basi, kichwa Nyamira. Sahi then by last year Liz akafanya makosa, bibi yako alinyonga. Bibi yako alinyonga.
Hebu ambia huyu kichwa basi mwenzako achana mimi anapenda kunitusi.
Unaona?
Ako comment section tu ananitusi. What the fuck?
Ni nani
Ati
Simuonge na yeye pole pole bila stress.
amekutusi tena?
kwa bwana yangu hakuna kitu naambiwa. Ala, mimi ni Mrs. Omondi.
Mimi ni mimi nakupandisha kwa bwanako hata akupandishi mwenyewe.
Pandisha kwa bwana yangu na iko na namba yake hapa, naweza mpigia. Unataka nifungue kamera?
Na umeshinda
Kuna simu ile
Tena?
kwa comment section unaandika hapa mi up mi up.
Tena nyinyi tena mmeanza vita gani tena hapa?
simu kumanini. Ndio ufire mukundu.
Anyway,
Na Steve Nice, Steve Nice,
Niko na hapa kwa simu.
yeah.
hebu minuwe kidogo. Minuwe kidogo, kidogo minuwe.
Tumeshinda kwa
Steve Nice, kidogo, Steve Nice. Mnaulizana nini na huyu by the way?
Yeah. Let me tell you, mimi wacha nikwambie kitu moja Collins.
na wewe unaongelelea mtoto.
Mimi okay, mi sijamwangusha.
Haya, nimemtoa.
Collins, I'll tell you this one for a fact. Wacha nikwambie Collins, mimi tunaweza, we are all talkative, we are TikTokers, we have opinion, we have disagreement, tunaweza chambana, but let me tell you, mimi Collins, I will never come to where it affect your life.
Hey,
Unaona? Huyu mama alienda to a point where akatafuta mahali job yangu nafanyanga, akawapigia simu akasema mi nakunywa madawa ndio nifutwe job. Guess what?
Minuwe.
Nilipatiwa raise after walifanya investigation wakakuta ni ujinga, hata nikapewa raise, nikasema it's okay, Mungu naye ni nani? Love your enemies, keep your enemies closer. They are your blessing. Your enemies are your blessing. Na mi nikakwambia mimi Omondi, mi nitakuja nikucharaze na kichwa basi yako nyako nini, but I will never come for you. What does that? Hebu nikuulize, I take your job, how does that help me? How? Ni mi nitapata hiyo job? Huu mama alienda akapigia job kwetu akasema ati mi nakunywanga madawa za kulevya, I abuse sijui I abuse flight attendants, sijui I go to work drunk. Guess what? They did all three those tests. They did the investigation, which is the federal government of the US, because that's where my license is. Wakasema hii ni ufala. Wakakuja wakamfanya background check. Wacha sasa niwapatie chai kama unataka chai. Wakampata background check. Kumbe huyu maadhe, true story. 7 years ago she got fired from American Airlines for going to work. She failed a drug test. She got fired. Alifutwa kazi American Airlines in about 8 years ago now. Ako na machungu sana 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 na watu wako successful than her. So she always gonna go to your company. But the good thing about si kama US, si kama Kenya. Kenya na umpandishe, mi umpandishe aongee story yake, mi I don't care. Huku US they deal with evidence, they will do. Mi watu walinitoa hadi nywele. Unaona venye unatolewa nywele hivyo, wananyoa nywele yako, wanafanya DNA. Wakakuta hata mimi hata sijawahi hata sijui bangi unavutia wapi. But I was like it's okay. Mungu naye ni nani? Muulize sahi anateseka cocaine, anaishi na watu 17.
Haya, Steve Nice, Steve Nice, Minway. Steve Nice, Steve Nice here. Minway is on video call here. Wewe hebu nyamaza. Minway is on video call here displaying your results.
Mlete hapa, mlete hapa.
Mlete hapa.
KTKA.
Kwa nini muweke huko?
Mlete hapa.
Mlete hapa.
Aongee video call, mlete hapa.
Omondi, toa huyo mtu video call, mlete kwa
Mlete hapa kwa live.
Haya, panda kwa wamesema pande kwa guest.
Yes.
Mlete hapa.
Wa ni mbaya.
Kuja nayo.
Bring her here.
Sasa Steve Nice umetoa wapi?
Hebu acha ni.
Hii ni mbaya.
Unajua atakuletea nini? Picha moja nilikuwa atakuletea.
I will never give you Minway because of nani Base TV.
Wacha nikwambie kitu atakuletea. No, no, no. Let me even tell you what ataleta.
Ebu kidogo.
Ataleta picha moja mimi na ex wangu tulikuwa tunatumiana picha na hata hakuna mboro.
Wait kidogo. Steve, wait kidogo. Sio picha. Nani? Steve Nice is all about the picture. It is just I may display here. I don't know what that is. Ebu akuje.
No, no, no. But mpandishe bas.
Haya.
I actually right, let's fucking clear this thing. Mpandishe.
Minway panda hapa. Haya, nimeona
Guys, hebu anzeni kurekod. Kila mtu arekodi kitu. Nataka sasa tutoe hii story ndio itoke, tumalizane. Mimi ndio I'm not a hostage of nobody.
guys, nimeona Base TV ameandika hapo chini eti hawezi ni gift kwa sababu ya Minway. Guys, mimi na Base TV, I respect Base TV a lot. Mimi huwa sihari kwa sahani nimekulia. So thank you so much Base TV for the best you've done to me. God bless you. Haya, Minway yako wapi na hiyo result ya federal sijui what? Hao wanaulizana nini? Ama nyinyi mlidinyana na mkakosa kulipana?
Omondi, let me talk.
Yes.
I was on your platform and people don't know, they don't realize we are nothing but good friends. They didn't know that. Minwoi came and she ruined for you.
Minway panda hapa haraka.
I swear to the living God, I will never ever gift you because you never protected me. Wacha nikwambie hata Nyako, when I was in Google Nation,
Wait, wait, wait.
Ni mbaya
Aya, shikilia hapo.
my
kanyaga.
Shikilia hapo. Mtu asiongee, Steve Nice usiongee. I want to tell me Base TV something. Ukikuja kwa platform yangu kutusiana na mtu.
Base TV Amalize, wacha amalize. Let her finish.
We want to go systematically. Systematically. Walikuwa wanatusiana na Minway kwa platform yangu. These are adults, more adults than I am. Wakiamua kutusiana kuingiza watoto zao, mabwana zao, matakataka zao, alafu akuja nikasirikia hata ni gift. Where did I eat yesterday? Is there your gift I ate yesterday?
Asinitaje.
We nyamaza hapo, kuja hapo na nyamaza.
Can you let
Because you said
Yeah, you're so wrong.
her talk? Can you let her talk?
no, alichoose kupigana vita.
Omondi, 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 you're so wrong.
Mimi kama alikuja kupiga vita na Minuwei, asiniweke kwa vita zao.
And that's where you go wrong again.
Haya.
Every time you flop,
Where's my makosa yangu ilikuwa wapi?
Fight your battles. He doesn't have to protect
Tell everybody.
Marco,
you. Yes, baba.
Wewe mimi Minuwei nitakushukisha hapa.
let he has to protect me as his gifter, right?
Go ahead.
And as his supporter. And he didn't. You know what? Angeacha mimi na wewe tujibizane but then you included my child in that.
Alia, sina time ya
Na nikamwambia Collins, nikamwambia take control of this. It's going too far.
unalia damu saa ngapi?
Na Magita ngo wewe nani Minuwei nitakudrop hapa wewe. Tutakuzana vibaya sana.
Between you and I. Na ukasema na wewe ndio unaleta ukabila kwa hii platform.
Angalia WhatsApp, nimekutumia hiyo screenshot ya Steve Nice.
Ulisema Minwoi, wewe ndio unaleta ukabila.
Wacha nitoe Minuwei kidogo. Minuwei ni mimi nimekudrop.
Mi venye nilianza kugift Nyako, sikutaka kujua kaa ni Mjaluo ama mimi ni Mkikuyu ama nini. Wewe ndio ulikuja ukasema utaiolewa na Mjaluo, unapenda Wajaluo nini? Why are you bringing tribalism in here? You did. Nikaambia Collins, take care of this because it's going too far. You don't insult me with my child. We ni tusi, sema kenye unataka. Kolo akutaka kujua, alienda kwa simu yake, alikuwa anaongea sijui na nani ama alikuwa na chat with
Me, I was on phone, you guys were abusing each other. Wewe ukiingiza bwana yake kwa conversation, was I there? You don't dictate the type of a weapon your opponent is going to use against you during war. Hivi jamaa be. Anytime you are fighting your opponent, the weapon they choose to use against you, you don't dictate.
We were not fighting. Listen, Kolo, we were not fighting. She found me on your live.
The recordings are there.
Si ndio?
Ama nicheze recording hapa. Mlikuwa mnatusana mpaka mabwana manini manini manini.
Si ucheze. Eh, nilikuwa hapo. Yeah.
Everybody was there watching. Everybody was there watching.
She found me. She found me there. We were chilling. We were having a good time.
Then you started abusing her. As an adult, you ought to have dropped. Unge drop kwa live kama mtu mkubwa, and then you blame me kumhosta kutusi.
Oh, I have
Hakukutusi peke yake, mlikuwa mnatusana. Unge drop kwa live, alafu ni blame Kolo after I dropped from your live. Mbona uli allow Minuwei kunitusi?
venye okay.
Why were you on the live there entertaining him, entertaining her?
Hata
Mlikuwa mnarushana maneno. After amekuwa overwhelmed, you come back to me to attack me. I don't work like that.
okay. After nita drop venye nita drop. You know what? She found me there. Hatukuwa tunatusiana. We were chilling on your live. It was nice. She came na alikuja na fire, alikuja na moto, alianza kuni attack. If you attack me, you fire the first bullet. Who am I? I'm gonna fire from the inside too.
Very good. Very good. So you each other fired bullets.
Yes.
You have confirmed that you both fired your bullets. So why are you attacking me that she fired a stronger bullet than yours?
No, she fired. No, I'm not attacking. No, I'm not attacking you.
Why are you asking me she fired a stronger bullet than yours? Why are you asking me now?
I am saying you need to defend your people, even your gifters.
I cannot defend you if you decide to fight.
And that's why I said I will never gift you ever.
No, Best TV, listen, Best TV wewe ni mtu mkubwa sana. Wacha nikae chini. If you decide to fight with Minwei, Minwei atumie risasi iko na nguvu kukuliko. Why are you attacking me? You decide ungeshuka chini useme Kolo, mimi sitaki disrespect. Wacha nishuke for your respect. Then uni nini? Uni blame kwa sababu Minwei amekutusi kama hauko. Lakini wewe you decided to fight back. Akisha kukupiga ngumi moja unaniallow mbona siku kudefend? Did you consult me when you were going to war? Did you consult me? You entered the war without my consent. Mi nikastukia umeanza kurusha mangumi na mateke. All of a sudden now you are coming back to fight me. Eti uliwacha nikapigwa. Uliwacha ukapigwa. Wewe by the time ulikuwa unaenda kwa vita ulikuwa unajua uko na nguvu ya kutosha mauna.
We Kolo, ukikula Lions huku unateta.
No, because I don't like nonsensical blames. Best hivi walipigana Minwei kwa live yangu siku manane siku ingine hapo last week but one.
Protect Brenyo, najua hiyo story ya wazia.
Tulia kwanza Steve Nice, mimi sipendangi ujinga ndugu yangu. Wakishapigana kwa live yao last week but one, walipigana sana. Best TV akaanza kutusi Minwei venye asijua lalana wazungu wazee sijua walitusiana wakati nilikuwa nimemute the entire time I was on call. I was muting the entire time. Sawa sawa. Alafu all of a sudden she comes back to be like, mbona uliwacha nikatusiwa? I'm like, why you not abusing her? Si mlikuwa mnatisana nyinyi wawili kwa wawili. I am neutral on this case. They are adults. Ni watu wakubwa kuniliko. If they chose war, mwenye alipigwa sitaki kujua, mwenye aliwin sitaki kujua, because they did not consult me while they were going to war.
Yeah, true.
Sawa sawa.
Sawa.
They did not consult me while they were going to war.
That makes sense, yeah.
Mtu alishindwa anakuja anza kunitusi aje? Ati mbona alitusi mtoto wangu? Wewe mbona ulianza kumtusi? You knew she was going to attack you with anything. Guys, if you are going to war on TikTok, you have no right to dictate the type of a weapon your opponent is going to use against you. Hapa TikTok mtu atakutusi na watoto wako, mama yako, baba yako, ndugu yako, nyanya yako. Ukishapigwa vita.
Lakini wacha nikwambie hiyo kitu, hata ukitusiwa does not make it true. And hebu pandisha huyu mwenye alikuwa anakuja kunianika. Acha na hiyo story.
Hao walipigana wenyewe kwa wenyewe.
Walitusiana. Aya basi, hebu pandisha huyu mwenye ako sijui ako na nini.
Best TV amenishikia mpaka leo.
Now back to the screenshot.
Mweke.
Collins, nimekutumia barua hapo hivyo.
Okay, mweke big screen na umweke peke yake anianike sasa tuende
Weka hiyo
Best TV
nalo.
barua hapo hivyo sasa.
keeps fight. No, listen.
Guys, hebu
Best TV keep fighting me every day. Leo amekuja kuandika kwa live yangu ati yo sitawahi kukugift.
Weka barua hapo iko. Nimekutumia.
Na mimi ndio umejua mimi ni kuna ujinga sipendangi.
Alisema eti
If I mute you, mute or you go to hell. Umesikia? Kuna kitu Best TV ameandika hapa. Eti Collo sitawahi kukugift. No. Sema Collo ile siku kwa live you did not take charge. Tulikuwa tunatusiana. Haukuni support kwa matusi. Labda useme hivyo. Haufai kuja kuniambia ati yo sitawahi kugift. So jana nilikula kwako ama?
That's exactly I said. Exactly what I said. I said because of that day, I will never give to you. But M-Pesa, nitakuwa nacheza nayo. Lakini gifts, you will never see me because the following day, let me talk.
Haya. Nitumie 100,000.
No, let me talk. Ebu, can I talk? You know what? The following day, Collins anajua venye huwa mchezo ya TikTok. Huyu mtu ni mwerevu sana kwa mchezo ya TikTok. Tick 100%. Nimemtolea kofia. Aliita Minwoi akamwambia kuja na kuja na Lion and Leon the kitten, sijui hiyo ndogo, ule mtoto wa Simba.
Wewe utaharibu hii kitu baadaye, utaharibu hii kitu.
Alafu akanipigia, alafu no, you shut up. Alafu akanipigia akaniambia, si ukuje hata hujani gift for the longest time nini, and I knew he wanted it to be a match ya hatred between me and Minwoi, aone nani atarusha gifts mingi. Huyu anajua kucheza watu akili, huyu ni mtu namjua.
Usisahau kuna Spirit wa 2 million pia, sawa?
Muulize. Mi hata amenikula.
Ni sasa pande Spirit pia yuko.
Webe TV sasa nikuulize.
Kama Best TV ametumia 4 million. Sasa unasema nini?
Ni nini unateta nini neke tiga wana?
Wacha nikwambie Steve, reke kwere, wacha nikwambie Collo alinipigia akaniambia ati oh, hata wezi nafungua live kuja.
Neke.
Kumbe alikuwa ameita Minwoi. Minwoi alikuwa ametayarishwa na Lion na Kitten, Kitten.
Oyo ele, oyo aitaga anyongaga na othe.
Collo ni kinyonge, tunamjua na tunampenda tu.
Haya, anyway.
ya Collins inafanana aje? Munasema eti mimi nanyonganga na Collins, mnafikiria sielewi hiyo lugha yenu ya waru. Mimi sijawahi nyonga na Collins.
Deki yako ni Fantacola.
Ati lugha ya waru.
Ni
Collins inafanana aje?
Sasa ona
Na Collins hajawahi
Fantacola.
lugha ya waru ni kama.
nipigia simu eti nikuje kwa live yake.
No, tulia, Minwoi, tulia. Minwoi, you must respect somebody's language.
Hajawahi nipigia.
There's no lugha ya waru here, okay?
Collins umewahi nipigia simu nikuje live?
No.
Hata hukujua nakuja hiyo siku.
Make an apology first.
You didn't even know I was there.
Apologize to that tribe.
First of all,
Yeah, you didn't even know I was there.
Haya,
kama unajua
Nilipanda
so Best TV
Kikuyu,
after.
mute. Minwoi, listen. I'm not going to allow you today to abuse Best TV.
first of all mi nimesema wachana na Collins,
Nataka uongee na Steve Nice. Minwoi,
Na pesa ni
Collins
mnaulizana
yangu and I'm not
ananyonga
na Steve
going
ovyo
Nice.
to explain how I spend my money.
ovyo.
Sitomba shilingi na baba zenu. I can spend my money however I want. Na kama unajua unanipigianga simu kuniambia nimegift Collo, kuma ya mamako. Pesa ni yangu. Nitapeana vile nataka. Msinipigie simu. I don't care whether muna approve relationship yangu na Collo ama mure approve. Whether ninanyonga naye ama sinyongi naye, kuma nina zenu. Kieleweke.
Aya,
Winja maber. Do not call me, and for that reason I changed my number.
uko na mambo mob wewe, si unianike wewe, wachana Best TV.
Ile namba yangu haiko, kaeni na hiyo namba ya
Hebu muweke huyu big
Na
561
screen.
uachane na Steve.
mujiingize kwa mikundu.
Okay.
We ni umbwa, hata Chris hakupendi.
Munanisikia vizuri? Kieleweke.
Chris ako na msichana and I know
Nimechange namba yangu na muta na wewe
Best TV,
uachane
umesikia
Best TV
na
Jaluo Sechi,
no.
Chris Ruby, umbwa wewe.
unafikiria ukikuja hapa kwa Collo atakutetea?
Mimi narudi kwa Nyako, narudi to Google Nation.
Enda unyonyeshe huyo mtoto wako huku wai nyonyesha.
Wewe umbwa hii, enda.
Kazi yako ni kukalisha batako TikTok na mtoto amekonda. Enda uwache kujaza choo ulishe mtoto. Mzungu anakukataa, unatombeshwa na wazungu wajatairi. Si uende utafute mboro mzuri ya Kenya.
Minwoi. Minwoi mute. Hii vita ilikuwa Steve Nice na Minwoi. Mbona Best TV mna attack Best TV?
It was Minwoi na Steve Nice. Mnaulizananga nini? Minwoi amenitumia, hata nisome hapa.
Baki hapo kwa Steve Nice tafadhali.
Wacha nikwambie kitu Minwoi amenitumia, sawa? Minwoi gineni. Minwoi amenitumia this one, okay?
Sema nilikuwa nafanya na American Airlines, uongo. Amesema 7 years ago, uongo. Ebu shika hiyo email na usome barua na date na useme ilikuja aje na results ya mashtaka zangu kwake ilikuwa nini. Hiyo barua na useme imetoka wapi.
Unaitia mtoto wako polisi?
Soma.
Mbona ulikuwa unaitia mtoto wako polisi?
Nyamazisha mkundu, kesi sio yako. Katombwe na Waitaliano kumanina hii ghasia ya
Minwoi, why were you calling
Yawa.
kiraka.
on your child?
Kajaze choo.
Base TV nyamaza pale.
Okay, wacha nikwambie sasa,
Ulikuwa unaitia mtoto wako polisi kwa nini? Minwoi,
Haya, Collins Zoom.
nifunguke ama nisifunguke?
Weka hapa hiyo barua.
Funguka Steve Nice, funguka.
unaitia mtoto wako polisi?
Funguka, fungua mkundu mpaka uende utafute mtoto wako pale umefungiwa na DCF.
Mbona gunia?
Nani
Ulikuwa unaitia
First of all, I never worked for American Airlines.
bwana guys. Mnaona guys, comment section mnisaidie.
You are lying.
Mnaona hao wakishatusiana watasema mimi ndio nimeingililia. Hao wakishatusiana watasema
Wacha Collins, sawa. History ya kutusiana na watoto mimi hapa tuko. We are not here.
Aya, Steve Nice, barua yako niko nayo.
Pia ni duanzi. Collins, weka barua.
Tulia Minwoi. Minwoi sumwaita ngo.
Weka barua.
What is wrong with you? Wacha nisome barua ya Steve Nice. Steve Nice.
Iweke kwa big screen tusome pamoja, thank you.
Haya.
Haya.
Leo ni kumoto mazee.
Niket namba na kanyo. Kikiket namba na kanyo.
Na hii barua iseme na address yangu cause unajua hata AI wanaandika mabarua siku hizi.
Sio namba. Sio namba. It is legit. What? Sasa hii ni kesi gani hao umeniletea jamani?
Legit where? Na mimi sijawahi iona. Ala.
Hii ni kesi gani hao umeniletea? What?
Because I told them not to share with you.
My love, my love, I know you are texting me.
They asked me, I said no.
Give me one.
Nita handle case TikTok mpaka ni chizi jamani.
Legit, weka. Iko paka na case
Haya.
Hold on, usi wacha kwanza niandike.
number, weka. Ati 7 years ago, 7 years ago kumanina ndio hiyo.
Yawa tulieni.
Na kuna ingine.
Minwoi.
Ukimaliza na hiyo na
Guy.
Yeah, tulia please.
Yawa, tulie nisome haki.
All right. What does it say?
Mnapo, hey, nyinyi ni watu wakubwa bwana.
Okay. Ati the FAA candidate MCO complaint.
Tulieni, tulieni. Tulieni.
What?
Wacha nisome Steve Nice, nyamaza nisome.
Hebu soma, unajua una
Now this is a letter from the Federal Aviation Administration, Office of Audit and Evaluation, Washington DC. Sawa sawa. Minwoi had reported Steve Nice for gross misconduct at work. So this was the report that came back. Wacheni kunipigia mkundu zenyu. This is the report that came back. The report said the Federal Aviation Administration, Cascadia CMO, completed their investigation of your allegations in the first subject case. The investigation substantiated that a violation of an order, regulation, Uludumir. The investigation substantiated that a violation of an order, regulation or standard of the Federal Aviation Administration occurred related to crew member actions. Okay? Accordingly, the Federal Aviation Administration is taking appropriate action to address the matter. Thank you for bringing this matter to our attention. So Steve Nice here, it is alleged that the gross misconduct occurred, that Minui's report, Minui's case was valid. This is the Federal Aviation Administration talk to Minui. So they acknowledge that indeed a misconduct occurred. Sawa sawa. Haya, so Steve Nice, tell us what was happening. Guys, kwa wale hawajui TikTok, Steve Nice wamekwanga wakipiga vita sana na Minui kwa platform yangu. Nimewaulizanga what is the issue.
Ebu look at the date. What does the date say?
Haya, this one was September 2025 last year, September 18th.
2025, not 7 years ago, Kumanina. And for your information, it's United Airlines. Next letter, wacha nikupe hiyo.
Wait, are you talking about me ama your job?
Alafu uone. Alafu uone.
Me, I don't get it.
I'm not a joke. I know what I'm talking about. Kumanina, American Airlines ni ya babako.
Wait, Omondi, is this letter to me ama to somebody else?
Mimi sijawahi fanya na American. I flew for United Airlines.
I don't get it.
Guys, ni yako Nice.
Okay, wacha sasa nilete barua ya United.
Hizi ni zile alikuwa accused nayo of misconduct.
Kumanina.
Hizi ni zako.
Alafu mimi nikafanya niyo nini? Mi sijui.
That is what we want to find out now.
Exactly. That is what we are finding out.
Yes, you are on a watchdog. Ako kwa watchdog.
What is a watchdog?
Ako huyu akitoka every flight lazima afanyiwe random test.
You are Minwoi. Minwoi, you're not God. You're not God.
Wacha nitoe sasa ile company.
Who the fuck do you think you are?
Nyamazisha mkundu, enda utombwe na Mtaliano wewe. Siko hapa kwa sababu yako, takataka.
Who the fuck do you think you are? You're not God.
Hata Mkikuyu Ringstar alikuacha wewe, hata kuma yako sio tamu, hata Mkikuyu hataki kukutomba, hata huwezi kutombwa na Mkikuyu
See your life. Why were you calling cops on your child? Wewe ulikuwa unaitia hawa mtoto wako polisi. Mbona ulikuwa unaitia mtoto wako
Guys,
mwenzako,
polisi?
have you ever believed your
eh?
Mbona ulikuwa unaitia mtoto wako polisi?
own narrative story?
Mbona ulikuwa unaitia mtoto wako polisi?
Mtoto wangu hajawahi enda jela.
Shame on you.
Hakuna mtoto wangu amewahi enda jela.
Useless mother. Useless mother.
Hakuna. Wewe enda urudishe kwa kuma yako ya mtoto wa Mtaliano takataka,
Useless mother.
Ati
How can you
na uende utafute mboro
baby, what?
dare even call the
imetairiwa.
Ati nini?
cops on your own
Huwezi hata kutombana na mboro
By the way, mimi ni moderator, ukinitusi
You don't even
imetairiwa wewe.
nitakublock.
Kazi yako ni kutombana na mamboro matumbo.
respect yourself. You don't even respect your womb.
Na wanda umekwama Kenya.
You don't even respect your womb. You don't respect your mitochondria.
Kwenda huko, kwenda huko. Wumbi yangu iko kwa mkundu ya mamako.
Fuck you. Get fucked.
Eh? Huwezi kunifak.
Go fuck yourself.
Wewe unashindwa kufak mboro, unaweza nifak na una kinembe.
Who the fuck do you think you are? Who the fuck do you think you are?
Kwanza Collins alikuacha. Collins alikuacha 4 months ago.
Umejaza hizo God knows what on your face.
Kazi yako ni
When you smile, we can't
Wewe,
kujipendekeza
even see your
sasa
hapa kwa live ya Kolo.
smile. Yeah?
conversation, there's something I want you to realize.
Intellectual.
Hakutaki, we si Mjaluo.
Fuck you, bitch.
Ah, nyamazeni kwanza, nyamazeni. We mtu asi unmute, ukiunmute akudrop. Mumeona hawa wanatusiana kivyao kwa kivyao. Kidogo kidogo Best TV atasema mimi nimemwacha tusiwe. Unaona they are engaging in exchange of blows. Kwa hivyo
Pia anakuja hapa kukusomborotesha na gift.
may the best person win. Mtu asikuje kusema ati mimi niliwacha tusiwanwe.
Achukue hizo gift zake aingize kwa mkundu.
Sawa.
We si Mjaluo na Collins hata wahi kukuoa wang'ou.
Otherwise mimi nawapenda wote. Yeah. Kanyaga.
Penda huyo Mkikuyu wako, usinipende na yeye. Mi unanipenda kivyangu.
Aya, kanyaga, kanyaga. Sasa aya Minuoi, tuambie hii barua ya Steve Nice. Steve Nice.
Nyono guok.
Steve Nice kumbe
First of all, hebu niweke big screen nikuambie, na mimi hii story tutamaliza leo.
Aya.
Sawa.
Wacha nisimamishe simu hapa. Ni kumoto mazi.
Sawa.
Onyuolo nyithindo modhero machalo
Ah, Minuoi stop.
Unaona hii ndio kitu tulikuwa tuna
iluongo tang'owa
Minuoi
we Base TV.
Marasmus.
nitakushukisha hapa.
Eh?
Unaona ũrĩa tũkwaragia rĩrĩ, andũ aya mandagia kwaria Gĩkũyũ magetua tũtiraigua.
Okay. Na we nyamaza, na we uko na hiyo mkundu yako firimbi na tombo hapa na kina Menas kumanena.
Unaona? Mimi sikuaddress na mavitu hata sijui what you're talking about. So that's your opinion.
Thank you, usini address. Wewe wakudinywa kwa highway.
As a grown up woman, I think you should know better, but when it is, it's okay.
Thank you for not addressing me. I'm not a woman.
Hey. Leo ni kumoto manze. Wa.
Omondi,
Yes.
hebu leta hizo mabarua za matakataka.
Ah, Steve Nice tukonfirmie. Uliwachishwa kazi aje? Juu naona hii barua inasema you are under probation.
Moderator, hii live itaisha saa hii mkitaka. Naweza
Ah, ne Minuoi you behave manze. Ah, Minuoi.
Ah, we, by the way,
inaweza isha.
Ah,
Kuma ni yangu na ni ya
Omondi,
Minuoi you behave.
Omondi.
Ah, Steve Nice ongea.
unajua, wacha nikwambie.
Mukiendelea hii live itaisha. Munijaribu tena.
Minuoi itakublock.
Hebu angalia, hata sijaenda far.
You know I can block you anytime from now.
Hebu angalia hapa.
Usinijaribu. Steve Nice ongea.
By the way guys, mi niliachishwa kazi. Hata siku hizi mimi nafagia huko Walmart. Lakini kuna venye wanatupatianga majacket zimeandikwa.
Ah, Steve Nice. Steve Nice niko na swali. Mnaulizana nini na Minuoi? Because this is not the first time say.
Niliachishwa kazi.
Ah, it is not about the job.
Nitakwambia what you want to hear, my friend.
Mnaulizanaga nini nyinyi wawili?
I just showed you something you don't even know what it is.
I know what you showed me, I know.
Nikuonyeshe tena. Unaona hata venye, by the way, wacha nikwambie. Hii kimnini yangu moja ilikuwa imetoka. Iko wapi? Kifungo moja ilikuwa imetoka. So I was actually gonna unaona hii? Unaona hapa? Kuna moja inakuanga hapa. So ilikuwa imetoka, nilikuwa nataka kuiweka, alafu nikasahau.
Yeah.
Guess what? Hata jacket yangu hata sijaenda far. Hebu angalia. Unaona? Lakini mimi sina kazi. Sina.
Minuoi, did you see that?
Navaanga hii naenda kufagia watu. Yake. Wacha nikwambie, all my enemies are suffering. All my enemies are suffering.
Oh, boy,
All the time. Ati watafanya scatter scatter.
Meanwhile is suffering.
Hey, utateseka.
Meanwhile is suffering. Hey, you think you can even ruin people's jobs?
Oh my God.
Who the fuck do you think you are, bitch?
First of all, let me tell you, Minwoi alifutwa job 2007 years ago.
That's a fact. Let me tell you, this card akonayo, she was a flight attendant, it does not expire. Sawa. When you get one, it does not, it has